You can give God praise.
Unaweza kumpa Mungu sifa, mpe Mungu sifa.
Give God praise. Wherever you are, give God praise.
Popote ulipo, mpe Mungu sifa.
Remember, you are here for Jesus.
Kumbuka uko hapa kwa ajili ya Yesu, hauko hapa kwa ajili ya mtu yeyote, uko hapa kwa ajili ya Yesu.
You are not here for anyone. You are here for Jesus. Clap your hand to Jesus.
Piga Yesu makofi.
And I praise God.
Anamsifu Mungu, niko hapa
I'm here for the sake of God's glory.
kwa faida ya utukufu wa Mungu.
Give God praise. Give God praise.
Mpe Mungu sifa, mpe Mungu sifa,
Give God praise. Give God praise.
mpe Mungu sifa, mpe Mungu sifa, mpe Mungu sifa, mpe Mungu sifa.
Give God praise. Give God praise. Clap a hand to the one who died for us. As you know, we are here for Jesus.
Kama unavyofahamu, tuko hapa kwa ajili ya Yesu
And we are surviving because of Jesus.
na tunaishi kwa sababu ya Yesu,
We are living because of Jesus.
tunaishi kwa sababu ya Yesu,
And we are nothing without Jesus Christ.
na sisi sio chochote bila Yesu, na maisha yetu ni Yesu.
And our life is Jesus. We are breathing because of Jesus.
Tunapumua kwa sababu ya Yesu,
We are seeing a victory because of Jesus.
tunaona ushindi kwa sababu ya Yesu,
And we overcome the battle because of Jesus.
na tumeshinda vita kwa sababu ya Yesu, na hatukati tamaa kwa sababu ya Yesu.
And we don't give up because of Jesus. No matter what comes in our way, Jesus is everything.
Haijalishi nini kinakuja kwenye njia yetu, Yesu ndio kila kitu.
So you can have your seat.
Kwa mnaweza kuketi kwenye kiti chako.
I'm happy seeing you in the glory of God. The word of God
Neno la Mungu
is a light
ni nuru katika maisha yetu.
in our life. What matters?
Nini kinachojalisha?
Where your spirit lives.
Ni wapi ambako roho yako inaishi.
When you wake up in your morning,
Unapoamka asubuhi,
where your spirit lives matters.
roho yako inaishi wapi siku hiyo?
There are some people in this world,
Kuna baadhi ya watu hapa duniani
their spirit lives in the things of this world.
roho zao zinaishi kwenye vitu vya dunia hii.
There are some people, their spirit lives in their work,
Kuna baadhi ya watu roho zao zinaishi kwenye kazi zao,
lives in their money.
zinaishi kwenye fedha zao.
There are some people, their spirit lives in their friend.
Kuna baadhi ya watu roho zao zinaishi kwa marafiki zao.
There are some people, their spirit lives in their husband or wives.
Kuna baadhi ya watu roho zao zinaishi kwa waume zao ama kwa wake zao.
That's why when trouble comes, there is no way they can see salvation.
Ndio maana matatizo yanapokuja, hakuna namna wakaona wakapata usalama.
When trouble comes, there is no way they can see salvation.
Matatizo yanapokuja, hakuna namna wakapata wokovu.
Why?
Kwa nini?
Their spirit lives in their things of this world.
Roho zao zinaishi kwenye vitu vyao vya hapa duniani.
So many.
Kwa maana yake,
If my spirit lives in my wife,
kama mimi roho yangu inaishi kwa mke wangu,
so anything my wife do can hurt me,
kwa chochote ambacho mke wangu atakifanya kitaniumiza mimi, kinaweza kuniumiza.
can hurt. So I'll be a slave of my wife.
Kwa mimi nitakuwa mtumwa wa mke wangu.
So even my wife, if her spirit lives in me,
Kwa hata mke wangu kama roho yake inaishi ndani yangu,
so anything that I will cause her to get a pain,
kwa chochote ambacho nitamsababisha kimpe maumivu,
there is no way she can be saved.
hakuna namna akawa salama.
So where our spirit lives matters.
Kwa kule ambako roho zetu zinaishi huko ndiko kuna kujalisha zaidi.
So a lot of pain children of God, they are getting today.
Kwa maumivu mengi watoto wa Mungu wanapata siku hizi, wamezaliwa mara pili, lakini roho zao haziishi ndani ya Kristo.
They are born again, but their spirit is not living in Christ. Still their spirit lives in the things that surround them.
Bado roho zao zinaishi kwenye vitu vinavyowazunguka.
That's why the pain of the flesh can make them to lose focus of praying,
Ndio maana maumivu ya mwili yanaweza kuwafanya kupoteza mlengo wa maombi,
to lose focus of going to the church,
kupoteza mlengo wa kwenda kanisani,
to lose the focus of seeing the hope,
kupoteza mlengo wa kuona tumaini, kwa sababu roho zao
because their spirit lives with the things that is surrounding them.
zinaishi kwenye vitu vinavyowazunguka.
Because if your spirit, or if you submit your spirit in Christ,
Kwa sababu kama roho yako ama kama umeitiisha roho yako kwa Kristo,
no matter what will happen in your life,
haijalishi nini kitatokea kwenye maisha yako, utakuwa imara
you will be strong and you will see a victory.
na utauona ushindi.
Why you will see a victory?
Kwa nini utauona ushindi?
No matter what people that will do,
Haijalishi watu watafanya nini,
No matter what problem can come in your life,
haijalishi tatizo gani itakuja kwenye maisha yako, utakuwa na furaha.
you will be happy. Why you be happy?
Kwa nini utakuwa na furaha?
Because your spirit is inside the spirit of Jesus.
Kwa sababu roho yako iko ndani ya roho wa Yesu.
But all the trouble and all the pain the people of this world, they are seeing, and they don't see a victory in their challenge.
Lakini matatizo yote na maumivu yote watu wa dunia hii wanaona na hawaoni ushindi katika changamoto zao,
It's because their spirit, they're out of the spirit of God.
ni kwa sababu roho zao ziko nje ya roho wa Mungu.
So where your spirit lives matters.
Kwa kule ambako roho yako inaishi ndiko kunakojalisha.
Place your spirit lives
Mahali roho yako inapoishi
can make you to be saved.
panaweza kufanya uwe salama.
The place your spirit lives can make you to be safe.
Mahali ambapo roho yako inaishi panaweza kufanya uwe salama.
If your spirit is not living in money,
Kama roho yako haishi kwenye fedha,
even if you are empty, you will be happy because your spirit is not living in money.
hata kama huna fedha utakuwa na furaha, kwa sababu roho yako haishi kwenye fedha.
Your spirit is in Christ.
Roho yako iko ndani ya Kristo.
But if your spirit lives in money,
Lakini kama roho yako inaishi kwenye fedha, Mungu asifiwe.
praise God, hallelujah. If you have nothing, you cannot be happy.
Kama hauna kitu, hauwezi kuwa na furaha.
How can you be happy?
Unawezaje kuwa na furaha?
You cannot be happy.
Hauwezi kuwa na furaha.
Always, you will be dreaming, you will be crying and asking help.
Wakati wote utakuwa ukiota na kulia na kuomba msaada.
Why?
Kwa nini?
Because your spirit is not safe.
Kwa sababu roho yako haiko salama.
But if your spirit
Lakini kama roho yako inaishi ndani ya Kristo,
lives in Christ, if always when you wake up the morning,
kama wakati wote unapoamka asubuhi, Mungu asifiwe,
praise God, hallelujah, I submit my spirit to you, Jesus.
naitisha roho yangu kwako Yesu.
I submit my spirit to you, Jesus Christ.
Naitisha roho yangu kwako Yesu Kristo.
Control my spirit. I want this day you to control my spirit.
Tawala roho yangu. Nataka hatua hii wewe utawale roho.
No matter what happens, even if your husband will leave you, you will be happy.
Haijalishi nini kitatokea. Hata kama mume wako atakuacha, utakuwa na furaha.
Why you will be happy?
Kwa nini utakuwa na furaha?
Because your spirit and the life in the spirit.
Kwa sababu roho yako na maisha ni roho.
Praise God. Your spirit is in Christ.
Roho yako iko ndani ya Kristo.
Because your life is in Christ, you will be happy.
Kwa sababu maisha yako ndani ya Kristo, utakuwa na furaha.
Even if your wife left you, you will be happy.
Hata kama mke wako amekuacha, utakuwa na furaha.
Why you will be happy?
Kwa nini utakuwa na furaha?
Because when your spirit is strong,
Kwa sababu pale roho yako inapokuwa imara, wewe uko imara.
you are strong. When your spirit is safe, you are safe.
Roho yako inapokuwa salama, uko salama.
But if your spirit is not submissive in Christ's spirit,
Lakini kama roho yako haijatiisha kwa roho wa Mungu, mke wako akikuacha,
if your wife left, you'll be crying.
utakuwa ukilia,
You will feel you are lonely.
utajiona upweke, utajiona upweke,
You feel you are lonely. You feel you are lonely.
utajiona uko mpweke, maumivu, utakuwa unalia,
Pain. You will cry. You will see yourself, you cannot live without your wife.
utajiona mwenyewe huwezi kuishi bila mke wako.
Why?
Kwa nini?
Because your spirit was living in your wife.
Kwa sababu roho yako ilikuwa inaishi kwa mke wako.
You will know through the pain.
Utajua kupitia ile maumivu.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Even your prayer cannot go before God.
Hata maombi yako hayawezi kwenda mbele za Mungu.
How can you go before God?
Yanawezaje kwenda mbele za Mungu?
Because your prayer is not connected with the Spirit of God.
Kwa sababu maombi yako hayajaunganika na roho wa Mungu.
Where your spirit lives matters.
Kule roho yako inakoishi kunajalisha zaidi.
You can see people now, if they don't have money, they get crazy.
Unaweza kuona watu sasa, kama hawana fedha wanachanganyikiwa.
Others, they want even to commit suicide.
Wengine wanataka hata kujiua.
Why?
Kwa nini?
They don't have money.
Hawana fedha.
Because their spirit lives.
Kwa sababu roho zao
Their spirit depends on money.
Kwa sababu roho zao zinategemea fedha.
Remember, you are a human being.
Kumbuka wewe ni binadamu.
You are surviving because of your spirit.
Unaishi kwa sababu ya roho yako.
What makes you to breathe is your spirit.
Kinachofanya upumue ni roho yako.
So it takes you, your spirit, to be inside Jesus in order you to be safe.
Kwenda kuchukua wewe roho yako kuwa ndani ya Yesu ili wewe uwe salama.
So don't use the name Jesus.
Kwa usilitumie jina la Yesu, usimtumie Yesu kwa sababu ya mahitaji yako.
Or don't use Jesus because of your need. No, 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 no.
Hapana.
Live inside Jesus.
Ishi ndani ya Yesu, utakuwa salama.
You will be safe. Because most of us, we are using the name Jesus in our need
Kwa sababu tulio wengi tunatumia jina la Yesu kwenye mahitaji yetu peke yake.
only.
But we don't dwell in him.
Lakini hatukai ndani yake.
Because if you dwell in him,
Kwa sababu kama unakaa ndani yake,
you will have a permanent joy.
utakuwa na furaha ya kudumu.
How can you cry?
Unawezaje kulia?
How can you cry?
Unawezaje kulia
If your spirit is inside the Spirit of God?
kama roho yako iko ndani ya roho wa Mungu?
If you are living inside Christ
Kama unaishi ndani ya Kristo
and you don't meet with Jesus because of your need,
na haukutani na Yesu kwa sababu tu ya mahitaji,
how can you cry?
unawezaje kulia?
No way can you cry.
Hakuna namna ukalia.
Wake up.
Amka.
Where your spirit lives matters.
Roho yako inakoishi ndiko kunakojalisha zaidi.
No matter what you have,
Haijalishi ulicho nacho,
whether you have money now,
iwe una fedha sasa,
whether you have a house now.
iwe una nyumba sasa.
Do you know there are some people,
Unajua kuna baadhi ya watu
their spirit
roho zao
lives in their house.
zinaishi kwenye nyumba zao.
When you destroy his house,
Unapoiharibu nyumba yake,
you destroy it.
umeharibu maisha yake.
You have heard some witches, their witchcraft lives in the tree.
Je, umewahi kusikia baadhi ya wachawi roho zao za uchawi zinaishi kwenye miti?
If you cut a tree, you cut him.
Ukikata ule mti, umemuua.
The same thing.
Kitu hicho hicho.
As a Christian, our spirit lives in the things.
Kama Wakristo, roho zetu zinaishi kwenye vitu.
Our spirit is not living in Christ.
Roho zetu haziishi ndani ya Kristo.
So when devil cut the money,
Kwa shetani anapofunga mlango wa fedha,
he cut you.
amekufunga tayari, amekumaliza.
He finished. Some of you, your spirit lives in your husband.
Baadhi yenu roho zenu zinaishi kwa waume zenu.
When devil is sent a pursuit to take your husband,
Shetani atakapomtuma kahaba kumchukua mume wako, amekuharibu tayari,
he destroy you. He destroy your life.
ameharibu maisha yako, amechukua furaha yako.
He take your job. Some of you, your spirit lives in your husband.
Baadhi yenu roho zenu zinaishi kwa waume zenu,
And some of you, your spirit lives in your wife.
na baadhi yenu roho zenu zinaishi kwa wake zenu.
When devil is sent just a handsome boy there to take your wife,
Shetani anapomtuma mwanaume mzuri kumchukua mke wako
you saw a message there in the phone of your wife.
kwenye simu ya mke wako, unachanganyikiwa, hauwezi kulala,
You get confusion. You cannot sleep. Your heart bam, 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 bam.
moyo wako unaanza kudunda kwa spidi, unakuwa na shinikizo kubwa la damu.
High blood pressure.
Kwa nini?
Because your spirit was living to your husband, your wife.
Kwa sababu roho yako ilikuwa naishi kwa mke wako.
Change now.
Badilika sasa, uwe Mkristo aliye imara.
Be a strong Christian.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.